Baadaye hotuba kwanza ya leo Sheikh Bakri Abeid Saheb, mada mafundisho ya Qurani tukufu na amani ya duniani. Please karibu Sheikh Bakri Saheb.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Na utamani kuichuma nyumba ya akhera kwa kupitia vile alivyokupa Allah, wala usisahau sehemu yako ya dunia, na ufanye wema kama Allah alivyokufanyia wema, wala usitafute kufanya ufisadi katika nchi. Bila shaka Allah hawapendi wafisadi. Sura Al-Qasas, sura 28 aya ya 78. Leo nimepewa mada ya mafundisho ya Qur'ani tukufu na amani ya dunia. Amani ya dunia nzima huwa inaanzia sehemu moja ndogo sana. Vivyo hivyo vurugu na fujo ya dunia nzima huwa inaanzia sehemu moja tu ndogo sana.
Kutamani, na akili yake inamtuma kwamba akipate kitu kile kwa vyovyote vile, kama kwa kuua, kwa kupiga, kwa kuchinja. Hivyo vitu vimeanza kwenye akili yake na maamuzi yakatokea ndani ya moyo wake, ndani ya roho yake. Kwa hiyo anapotekeleza lile, basi hiyo ni hatua ya kwanza, inaanzia hapo, baadaye inaenda inasambaa na hatimaye kuenea dunia nzima. Qur'ani tukufu iliyopokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu ililitambua hilo, na ndiyo sababu msingi mkubwa sana ukawa umewekwa kwenye roho ya mwanadamu, kuilea roho ya mwanadamu ili iweze kutambua majukumu yake ni yapi. Roho ya mwanadamu imeambiwa kwamba ikumbuke kuna siku itakwenda kujibu maswali mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, mkidhihirisha yale yaliyomo ndani ya nafsi zenu au mkiyaficha, Mwenyezi Mungu atakutakeni hisabu ya haya. Anajua nini mnachofikiria, nini mnachopanga katika mioyo yenu, nini akili zenu zinazokitumia. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo Qur'ani tukufu imefundisha ni kumwelekeza mtu kutambua kwamba hata yale anayoyafikiria hayako siri mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anayafahamu na atakuja kuulizwa kwa hayo. Kwa hiyo huo msingi mkubwa sana kuamini haya kwamba kuna Mwenyezi Mungu na pia kuamini kwamba kuna siku ya Kiyama. Wenye kuamini kutenda vitendo vizuri, wenye kuamini, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hakika wale wenye kuamini na Wakristo na Wayahudi na Masabi, yeyote kati yao atakayemwamini Mwenyezi Mungu, na siku ya mwisho, basi haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kwa hiyo hii ni hatua ya mwanzo, kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho. Kwa hiyo kama unaelewa kwamba kuna Mwenyezi Mungu yupo, hii ndio hatua ya kwanza. Mwenyezi Mungu anaelewa mpaka yale ambayo unayafikiria kabla huja hata ya kudhihirisha. Ndio maana watu wengine mawalii wanapofanya istighfar, kuna kisa cha mama yake Sa Muhammad Zafrullah Khan. Yule mama alikuwa ni mcha Mungu sana. Siku moja nyumba ya jirani ilikuwa inajengwa, akamwona mtu mmoja anatazama sana kwenye nyumba yake. Kaanza kufikiria, huyu mwizi nini? Mbona anatazama katika nyumba yake?
Lakini daraja la uchamungu aliyokuwa nalo mama yule, pale pale akaanza kuomba istighfar kwamba nimefanya kosa kumdhania vibaya mtu huyu. Akamwomba sana istighfar Mwenyezi Mungu. Usiku wakati analala ukasikia kelele, kuna mwizi anafurumushwa, akashikwa. Na utafiti ulipofanyika ikaonekana kwamba ndiyo yule yule aliyekuwa akiitazama ile nyumba, kumbe alikuwa anapiga mahesabu ya kwenda kuiba. Kwa hiyo wale wacha Mungu wa kweli huwa wanaanza kufanya istighfar na kutubu na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo bado yamo ndani ya akili zao wanayoyawaza. Ndio maana ukaambiwa dhikri ilahi ni nini? Dhikri ilahi inaanzia kutokea kwenye mawazo. Jambo lolote unalotaka kulisema au kulitenda au kulifanya, unaanza kufikiria kwenye mawazo. Je, jambo hili linampendeza Mwenyezi Mungu au halimpendezi? Kama unaona halimpendezi, basi unajiepusha nalo na kuomba istighfar kwa Mwenyezi Mungu. Na ukiona linampendeza Mwenyezi Mungu, hata kama watu wote liwachukize, wewe utaendelea kulitekeleza. Kwa hiyo anasema mwenye kuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni kwamba kuna siku ambapo utakuja kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu, utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Hiyo humletea hofu mtu mwenye imani kwamba nitakuwa mgeni wa nani siku ya Kiyama, siku ile ambapo mababu zako, mababu zako, watoto zako, wajukuu na wajukuu wote kuanzia kuumbwa kwa dunia mpaka mwisho, wote mtakuwa mmehudhurishwa pale. Naitwa fulani bin fulani, wewe ulifanya hiki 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 hiki, mambo mengi ulifanya kwa siri, watu wasikuone, lakini siku hiyo unapewa pale mbele ya halaiki ya watu. Kwa hiyo unapofikiria kitu hicho, basi hapo mtu anakuwa na hofu na kujiepusha na vitu hivyo. Kwa hiyo uovu au wema, vita au amani huwa vinaanzia ndani ya moyo wa mtu, ndani ya roho ya mtu. Pale ndipo inapatikana uamuzi ambao hatimaye vita vinakwenda vinaenea dunia nzima. Vita vya dunia vilianzia sehemu ndogo tu moja tu na vikatapakaa dunia nzima. Tuliona vita ya kule Kongo hapa jirani, ilianzia sehemu moja tu, hatimaye Zimbabwe ikaingia, Angola ikaingia, Namibia ikaingia, Rwanda ikaingia, Uganda ikaingia. Kwa bahati ikasimama, lakini kuna uwezekano inaweza ikasambaa Afrika nzima. Na vivyo hivyo vita za dunia huwa zinaanzia kwa namna hiyo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza mafundisho ya Qur'ani tukufu, msingi umeweka Qur'ani tukufu ni kwa kuanzia kwenye moyo wa mtu. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka mafundisho mazuri sana ndani ya Qur'ani tukufu ili kustawisha amani. Kuna aya Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim. Zuia uovu. Mtu akikutendea uovu, basi uzuie uovu ule kwa kumtendea wema. Akikutendea mtu uovu, mlipe mema. Matokeo yake yanakuwa nini? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim. Matokeo yake yanakuwa kwamba yule ambaye kati yako wewe na yeye kuna uadui, basi atakuwa kama rafiki mpendwa. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Na jambo hili la kulipa wema kwa maovu huwa hawalipati jambo hili, huwa hawaipati neema hii isipokuwa wale wenye subira.
Usamehe tu kibubusa. Liko jitu jingine shupavu, ukimsamehe amekupiga kwanza na kupiga konzi lingine, ukimsamehe na kupiga teke, ukimsamehe na kupiga kichwa. Sasa mtu wa namna hiyo, Qur'ani imesema umrudishie, umwadhibu jino kwa jino, lakini usipite kiasi cha kile alichokutendea. Kakupiga ngumi moja, basi wewe unamfurumusha na makonzi ya hasira 20. Kuna kisa fulani alikielezea Hadhrat Khalifatul Masih wa pili cha mtu mmoja radhiallahu anhu. Cha mtu mmoja alikuwa mbao mbao mwiko wa pilau, yani mwembamba sana, lakini mtukutu na sugu. Huyu alimkuta mnyanyua vyuma fulani au shujaa fulani, mtu amejengeka, mtu wa miraba minne. Sasa yule alikuwa amenyoa kipara, alafu kapaka mafuta kwenye kipara chake, kipara kikaa kinameremeta. Akaja nyuma, akawa anajiuliza, nikimpiga konzi huyu tafaidi, lakini hiyo vita yake nitaiweza. Lakini kama ilivyo desturi na ada ya tukutu, akadiriki kumpiga konzi. Yule bwana aligeuka kwanza kumwamini alivyomuona yule mtu. Basi alimshindilia makonzi ya hasira, mangumi, mateke, manini. Lakini yule alikuwa sugu sana, akasema, bwana, makonzi yote na mateke na magumi umeonipiga, lakini hukufaidi kama nilivyofaidi kwa konzi langu moja. Sasa Qur'ani tukufu imeweka mipaka. Kama kuna sumu ambayo wewe hata umsamehe mara 10 ataendelea kunani, basi wewe unatakiwa umwadhibu ili asirudie. Lakini umeshauriwa msamehe. Yuko mtu mwingine ukimsamehe anaona vibaya sana, siku nyingine akikuona na kuomba radhi, maana halali ule usiku atakuwa siku kucha anasema, hivi mimi nimefanya nini? Sasa kuna vita hizi ambazo dini ya Kiislamu inapigana. Watu wengi wanadhani na wanatoa shutuma kwamba dini ya Kiislamu ilienea kwa upana. Hapana. Vita zote zilizopigana na Islam, vita zile za jihadi, zilikuwa ni katika kustawisha amani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa miaka 13 pale Maka akiwa hana jeshi na wafuasi wake wakiwa watu wanyonge na dhaifu. Kila aina ya shida walipewa. Waliuawa wafuasi wake, wakateswa. Baadhi ya kina mama alifungwa mguu mmoja, ngamia akafungwa kule, kamba nyingine imefungwa huku, ngamia akapelekwa kule, mkono umefungwa kule, ngamia akapelekwa kule, mkono mwingine umefungwa, ngamia akapelekwa kule. Akasema achana na dini ya Muhammad, waila tutawacharaza bakora ngamia, kila mmoja atakwenda upande wake. Na yeye endelea kudai kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nitachapa bakora ngamia wale. Kachanika samba. Waliuawa katika njia ya Uislamu, wakajiunga katika dini ya Kiislamu watu mashujaa kama kina Hazrat Umar bin Khattab na Hamza radhiallahu anhu. Sema hawa wanatuonea kwa nini? Nguvu za kupambana nazo tunazo. Kaambia Rasulullah, turuhusu tuwashughulikie, tujibu mapigo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, hatujaruhusiwa kufanya namna hiyo, tufanye subira. Yalipozidi masaibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamuru waende katika nchi ya Kikristo iliyokuwa inatawaliwa na mtawala wa Kikristo Najash kule Abyssinia, ambayo siku hizi inaitwa Ethiopia. Akasema nendeni kule, kuna mfalme wa Kikristo mwadilifu kule, mtaabudu kwa amani na mtahubiri kwa amani.
Kweli wakahubiri kwa amani na yule mfalme akawalinda, na matokeo yake ni kwamba mahubiri yale ya amani bila upanga, bila vita, yakamfanya hata yule mfalme akasilimu. Upanga gani uliomsilimisha yule mfalme? Ni mafundisho mazuri ya Qur'ani tukufu, mafundisho yenye hulka njema, yakamfanya mfalme mzima akasilimu, akawa Muislamu. Baadaye wakaamuliwa kuhamia Madina. Makureishi wakasema, kwa nini waende Madina, waendelee na dini yao? Wakawafuata kule Madina. Ndipo hapo Mwenyezi Mungu akawaamuru Waislamu kupambana, kufanya jihadi ya silaha, na akasema inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwasaidia hawa watu wanaofanya jihadi, wanaopigana vita, kwa sababu wameonewa, wamefukuzwa kutoka katika majumba yao, wamekwenda ugenini kuishi maisha ya shida, bado hawa hawajachoka, wakaendelea kuwafuata kule. Basi vita ya kwanza ilipigana, vita ya Badr, yalitokea mapambano ya ajabu sana. Askari 313 walio dhaifu, wasiokuwa na silaha wa Kiislamu wakapambana na jeshi la majemadari wa hali ya juu sana la watu 1000 wa Quraysh wakiwa wamesheheni, huku akina mama wakiwa wanawapigia ngoma madufi ya kuwahamasisha, wanachinja ngamia kadhaa, wanakula na kufurahi. Lakini walipomtuma mpelelezi mmoja kwenda kupeleleza hali ya kule, yule akarudi akasema, jamani, ni wapi? Nimeona vilema, nimeona wazee, nimeona wako 313 tu, si lolote si chochote ukipambanisha na jeshi letu. Kina Abu Jahal akatabasamu akasema, he, unasemaje? Lakini yule akumalizia hapo akasema, lakini nakushaurini msiende kupigana vita na hao. Kamuuliza kwa nini? Akasema, mimi nimeona maiti, sikuona watu walio hai pale. Sema una maana gani? Akasema, nimeona watu ambao wamekuja hapa ili wafe katika njia ya Mwenyezi Mungu aipate pepo ya Mwenyezi Mungu. Wakati huku kwetu kuna watu wanastarehe, wanakula mchana, wanawake zao wamekuja wanaimbia, wale wanawasubiri, kila mmoja anafikiria familia yake nyumbani. Sasa watu wa namna ile amekuja hapa kufa, na hatakufa peke yake, atakufa na mtu au na watu. Kwa hiyo kwa idadi yao ni kwamba atatumaliza wengi na heshima ya Quraysh itaangamia. Wakashtuka wengi, wakaamua kutaka kurudi, lakini Abu Jahal akawaponza, akawahamasisha, akasema cheni uoga. Wakaingia vitani na yakatokea yale ambayo yalitokea, wakapata kipigo, msaada wa Mwenyezi Mungu ukawateremkia. Lakini hii si vita ya uchokozi, ni vita iliyokuwa kustawisha amani. Jihadi inasema kwa sababu gani? Inasema moja ya sababu ya jihadi ni kulinda makanisa, masinagogi ya Wayahudi na mwishoni misikiti isiharibiwe, isihujumiwe. Kwa hiyo vita ya jihadi iko pale kwa ajili ya kulinda uhuru wa watu kuabudu. Hakuna kitu kinachovunja amani, kinacholeta mauaji na vita kali sana kama kuingilia uhuru wa mtu wa kuabudu. Aliye mtu wa Mwenyezi Mungu ambaye amefundishwa na kulelewa katika subra, anaweza kufanya subra kama ile iliyofanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Wanaweza kufanya subra kama anayofanya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya leo, ambapo kule Pakistan wanauawa ndugu zetu wa Ahmadiyya, wanafanyiwa kila aina ya dhulma, lakini agizo linalotoka kwa Khalifatul Masih nasema fanyeni subra na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atakayejibu mapigo. Mpaka watu wanashangaa. Yuko shekhe mmoja kule Kweta alilalamika akisema lazima tuwachunguze kwa kina hawa. Hiyo ni wakati wa 74. Kila aina ya dhulma. Anasema hawa kwa nini madhila yote wanafanyiwa hayo, lakini nyuso zao bado zinatabasamu? Kuna siri gani wanaficha hawa jamaa? Nishindwe kuitoa tabasamu kwa sababu wale walio wapenzi wa Mwenyezi Mungu hufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu sawa sawa.
Hiyo masinagogi, makanisa na kadhalika, haya yote huwa yanalindwa katika falsafa ya jihad, kustawisha amani. Kule Pakistan mashia na masuni, ukiwa mashia hapa, kesho utakuta masuni mtaa mzima wamechinjwa kule, hivyo hivyo. Lakini sio hali kwa Ahmadiyya, kwa sababu tuko katika kutekeleza mafundisho ya Qur'ani tukufu ambavyo yako msingi wa amani. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahli minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al-qatl wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Yani katika kupigana katika mji mtakatifu ni dhambi, lakini kuzuia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu na kushika ukafiri na kuwatoa waja wa Mwenyezi Mungu toka kwenye msikiti mtakatifu ni dhambi kubwa sana, na kueneza uasi, yani kuvunjika kwa amani ni kubaya kuliko kuua. Hii ni tafsiri ya aya hii iliyotolewa na Hadhrat Masihi al-Maud alayhi salatu wassalam ndani ya kitabu cha Jangi al-Muqaddas Ruhani Khazain, jalada la 6 ukurasa 255. Anasema Sayyidina Ahmad, kwa kuwa mimi ninaona kwamba siku hizi baadhi ya watu majahil na watukutu, wengi wao ni miongoni mwa Wahindu na wengine wao ni miongoni mwa Waislamu, huonyesha harakati za aina fulani dhidi ya serikali. Wakati huo ilikuwa inatawala serikali ya Kiingereza iliyokuwa inatoa uhuru kamili wa dini, serikali ambayo iliwakuta Waislamu wamenyang'anywa uhuru kabisa wa dini wa kuabudu na masingasinga. Serikali ya Uingereza ilipokuja kasema katiba yetu inaruhusu uhuru wa dini, kwa hiyo Waislamu kuanzia sasa wanaruhusu ya kutoa adhana, wanaruhusa ya kuswali, ya kuhubiri. Masingasinga wakachachamaa, akasema hapana, tupo katika serikali ya Kiingereza inatoa katiba yake inaruhusu. Kwa hiyo wakawa wanahubiri Waislamu kwa amani. Sasa wakati ule wakatokea baadhi ya watu wasema hii serikali ya kikafiri ni lazima itoke, tufanye jihadi Waislamu. Na ajabu ni kwamba wakachukua jihadi wakajumuisha na mabaniani, eti jihadi, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataa siku moja msaada wa kafiri mmoja aliyetaka kuja kupigana vita upande wa Waislamu ili akapambane na lile kabila lilikuwa linapigana na Waislamu, kwa sababu ilikuwa ni maadui zake. Mtume akakataa, sema hatuhitaji msaada sisi kwa wao, msaada wetu sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo serikali hapa Sayyidina Ahmad anasema hao miongoni mwa Wahindu na wengine wao ni miongoni mwa Waislamu wenye kuonyesha utukutu. Anasema huonyesha harakati za aina fulani dhidi ya serikali, harakati zinazotoa harufu ya uasi, bali huwa napata shaka kwamba isije wakati fulani rangi ya uasi ikazalika ndani ya tabia zao. Ndiyo sababu ninawasihi kwa nguvu kabisa wafuasi wa jumuiya yangu walioko sehemu mbalimbali za Punjab na Bara Hindi, ambao kwa fadhili za Allah idadi yao imeshafikia laki kadhaa, kwamba likumbuke vyema fundisho langu lile ambalo kwa miaka takriban 26 nimekuwa nikiwakumbusha kwa hotuba na maandiko, yaani kwamba itiini kikamilifu serikali hii, kwa sababu hii ni serikali iliyotufanyia hisani, serikali ya Waingereza iliyokuwa ikitawala India wakati ule. Na haya ndio mafundisho ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya duniani kote, na Khalifatul Masih wa tano ayyadahu Allahu Ta'ala bin Nasrul Aziz katika mikutano yake duniani mbalimbali ya amani, na Mheshimiwa Amir na Mbashiri mkuu katika mikutano ya amani anayoifanya katika sehemu mbalimbali nchini. Hili ndilo jambo ambalo linasisitizwa mara kwa mara kwamba Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya msingi wake ndio huu, kuitii serikali yoyote iliyoko madarakani.
Nare takbir! Nare takbir! Ahmadiyya! Ahmadiyya! Nare takbir!
Anaendelea kusema Hadhrat Masih Ile serikali inayotulinda na makucha ya wadhalimu, na chini ya kivuli chake jumuiya yetu inapata maendeleo. Tusiitolee shukurani kutokana na hisani zake. Mwenyezi Mungu anasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, yani malipo ya hisani ni hisani. Sura Ar-Rahman aya 61. Na imo ndani ya hadithi tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yule asiyemshukuru mwanadamu basi huyo humshukuru hata Mwenyezi Mungu. Hebu fikirieni jambo hili kwamba kama mkitoka nje ya hifadhi ya serikali hii, ni serikali ya Uingereza wakati ule Sayyidina Ahmad anasema, sasa kimbilio lenu litakuwa wapi? Hebu toeni jina la serikali yoyote ile itakayowapeni hifadhi. Kila utawala wa Kiislamu unasaga meno kwa hasira ya kutaka kuwaueni, kwa sababu kwa mtazamo wao nyinyi mmeshakuwa mlioritadi na kukufuru. Hivyo ienzini neema hii mliopewa na Mwenyezi Mungu na kueneza tu itikadi ya aina hii kuwa atakuja Mahdi mwenye kumwaga damu na kuwakamata wafalme wa Kikristo. Haya ni masuala ya kubuni tu yamesababisha mioyo ya Waislamu wanaotupinga kuwa mieusi na migumu. Na watu wenye itikadi za aina hiyo ni watu wa hatari, na itikadi za aina hiyo katika zama fulani zinaweza kuwafanya wajinga kuasi, bali lazima itakuwa hivyo. Hivyo ni juhudi yetu kwamba Waislamu waepukane na itikadi za aina hii. Kumbukeni kwamba dini isiyo na huruma kwa mwanadamu haiwezi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametufundisha kwamba fanyeni huruma duniani ili mhurumiwe toka mbinguni. Haya ameyasema Sayyidina Ahmad alayhi salam katika kitabu cha Majmua Ishtiharat jalada la 3 ukurasa 582 hadi 85. Kuna aya ya Qur'an sura ya 3 ya 135, sura ya Ali Imran. Mwenyezi Mungu anasema, ambao hutoa katika hali ya faraja na dhiki na wazuiayo ghadhabu na kuwasamehe watu, na Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao hisani. Haya ni mafundisho ya Qur'ani tukufu ambayo kama mtu anayatekeleza haya, basi elewe wazi kabisa kwamba amani. Swala lile ambalo Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam amelitilia mkazo la kuitii serikali. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alisema ni mwanajumuiya yeyote anakatazwa kabisa kushiriki katika mambo yale ambayo yanaiasi serikali. Ndio sababu hakuna mwanajumuiya anayeruhusiwa kuandamana kuipinga serikali. Hiyo ni amri kubwa sana, na sio lele mama kusema kiutani. Mtu wa kwanza kufukuzwa ndani ya jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya alikuwa ni kijana tena wa karibu sana na Sayyidina Ahmad alayhi salam. Huyu alikuwa ni mwanafunzi. Wanafunzi wa chuo kikuu kama ilivyo ada na desturi waliamua kugoma, wakafanya maandamano, hawakwenda darasani. Akaja mwanajumuiya fulani akamwona mwanafunzi fulani anafanana na yule, akaenda kutoa habari kwa CIA hiyo kwamba nimemwona fulani katika maandamano yale. Sayyidina Ahmad alimfukuza katika jumuiya. Baadaye ikaja kugundulika kwamba ilikuwa ni makosa yule mwanafunzi, kwa hakika alikuwa wenzake wamekwenda kuandamana, yeye alikuwa amekwenda maktaba akijisomea. Kwa hiyo hapo akawa amerudishwa. Kwa hiyo si jambo dogo kuona watu wanaandamana na wewe ukajiunga ukadhani, kwa sababu wako baadhi ya wanajumuiya hawaelewi hiyo habari, wanaweza wanachotwa na upepo wa maasi na kujikuta wameingia na kucheza ngoma ile ya mganda ng'ombe sugu bila kujielewa. Madhara yake ni makubwa sana. Katika maandamano kuna mengi sana. Wako ambao wamepata ulemavu wa maisha, afadhali wale wamekufa wamekufa, lakini wewe unaweza ukawa paralyzed, ukawa mlemavu maisha yako yote, ukateseka, na papo kwa papo ukawa umepata dhambi ya Mwenyezi Mungu. Zinakuja siku za uchaguzi, kuna harufu harufu na tetesi tetesi.
Fanya hivi utakuwa umemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masihi wake aliyeahidiwa na jumuiya yako, na litakalo kukuta ni lako mwenyewe, na hautakuwa na huruma Mwenyezi Mungu, bali utakuwa na dhambi na adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusitekwe na upepo, lazima tutizame misingi yetu. Sisi tumefanya ahadi na Mwenyezi Mungu. Tulipofanya ahadi, tumeweka ahadi kwamba nitatanguliza dini mbele ya dunia. Chochote kinyume na maagizo ya jumuiya ni dunia. Tunatakiwa mtizamo wetu, umoja wetu, ndivyo vitu ambavyo vya muhimu sana. Kwa hiyo haya ni mafundisho ya Kiislamu. Atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wenye mamlaka kati yenu. Kati yetu ni nani? Au wanaotutawala wako kati yetu? Nani aliyosema kati yetu ni Waislamu? Waislamu ndio wako kati yetu sisi. Wanaotutawala wako kati yetu, tuko pamoja nao. Ulil amri minkum ni wale ambao tuko pamoja nao, wenye mamlaka kati yetu, tunatakiwa tuwatii na tujiepushe na kila aina ya fujo. Hadhrat Khalifatul Masih wa tano ayyadahu Allah Ta'ala bi Nasr Aziz, baada ya kuisoma aya hii ambao hutoa katika hali ya faraja na dhiki na wazuiao ghadhabu na kuwasamehe watu na Mwenyezi Mungu wapenda wafanyao sana, akasema kutokana na aya hii kulikuwa na mtumwa fulani wa Hadhrat Imam Hussein radhiallahu anhu. Anasema huyu alipata uhuru. Anasimulia kwamba mtumwa huyo kwa bahati mbaya alimwagia kwa bahati mbaya kitu fulani cha moto, inawezekana ilikuwa chai au maziwa. Basi Imam Hussein akamtazama yule mtu, unajua mtu umeungua uso lazima unaonyesha hasira fulani. Basi akamtazama kwa hasira mtumwa yule, lakini mtumwa yule alikuwa mwerevu na pia alikuwa na elimu ya Qur'ani tukufu na mwenye akili pia inayofanya kazi, kwani mara moja akasema walkadhimina alghaidha, yani na wazuiao ghadhabu. Hadhrat Hussein radhiallahu anhu akasema sawa, nimeizuia ghadhabu. Sasa likamjia wazo yule mtumwa kwamba hasira bila shaka ameizuia, lakini itabakia moyoni, sije nikaja adhibiwa kwayo wakati mwingine nitakapotenda kosa lingine. Kwa hiyo akasema walafina anin nas, na huwasamehe watu. Hadhrat Hussein radhiallahu anhu akamwambia sawa, wewe nenda tu, nimeshakusamehe. Elimu na akili nzuri, anasema khalifa mtukufu yule mtumwa, tena ikafanya kazi pale mara moja aliposema wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu wapenda wafanyao ihsani. Hadhrat Hussein akamwambia nenda, nimekupa pia na uhuru, yani nimekuacha sasa, kuanzia leo wewe si mtumwa, ni muungwana. Anasema Khalifatul Masih kwamba katika zama hizo watumwa walikuwa wakinunuliwa na walikuwa wapati uhuru kwa urahisi namna hii, lakini akili na elimu ya mtumwa yule na uchamungu wa mmiliki yule vikafanya kazi na akapata uhuru. Hivyo hilo ndio fundisho la Kiislamu ambalo mafundisho ya namna hii yanapozingatiwa, amani lazima itapatikana, upendo lazima utapatikana. Anasema na wazuiao ghadhabu na kuwasamehe watu, na malipo ubaya ni ubaya ulio sawa nao, lakini anayesamehe na kurekebisha basi ujira wake ni juu ya Allah. Sura Ali Imran aya 135 na Ashura aya ya 41. Yaani watu wema ni wale ambao huzizuia ghadhabu wakati unaostahili kuzizuia na wakati unaostahili kusamehe kusamehe makosa. Malipo ya ubaya ni ubaya wa kiasi kile kile kilichofanyika, lakini yule mtu anayesamehe makosa na asamehe katika wakati ambapo kusamehe huko kutoe marekebisho, kusizae shari yoyote, yani katika hali muafaka ya kustahili kusamehe, basi atapata malipo yake. Islam Usul Philosophy, Ruhani Khazain, jalada la 10, ukurasa 351, yamesemwa haya na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Kuna hadithi fulani mashuhuri ambayo wengi mnaweza kuwa mmeshaisikia.
ambamo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huku akiashiria kifuani pake kwamba uchamungu uko hapa, yaani uchamungu wa kweli na usio na kifani, kama uweza kupatikana popote pale, basi unapatikana kwenye moyo safi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya moyo huo hamna kitu kingine chochote min ghairi ya uchamungu. Kwa anasema hivyo, enyi watu, enyi jumuiya ya waaminio, kwa ajili yenu kuna hukumu hii ya kudumu kwamba mfano mwema mnaotakiwa kufuata ni mfano mwema wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo chunguzeni nyoyo zenu. Je, mnajaribu kuongeza uchamungu wenu kwa kutekeleza kwa moyo mfano ule mwema? Je, ndani mwenu pia kuna hofu ya Mwenyezi Mungu, na kutokana na hofu hiyo kuna huruma kwa viumbe vyake? Hadhrat Abu Huraira radhiallahu anhu anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, msifanyiane husuda, msigombane, msibughudhiane na msiwekeane uadui, na mmoja wenu asinunue mali alizozinunua mwenzake. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kuweni ndugu. Muislamu ni ndugu ya Muislamu, huwa hamdhulumu ndugu yake, huwa hamdhalilishi, huwa hamuoni kuwa duni. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mara tatu, huku akiashiria kifuani mwake kwa kusema, takwa imo humu. Ni ubaya wa kutosha kwa yeyote yule kumwona nduguye kuwa duni. Damu, mali na heshima ya kila Muislamu ni heshima, inatakiwa ienziwe, itunzwe. Kwa hiyo mafundisho ya Kiislamu ni mengi sana. Ukitizama Qur'ani tukufu imejaa mafundisho ya namna hii, ambapo yanasisitizwa sana wema ambao unazaa upendo na ile amani inayopatikana kutokana na upendo. Amani ile imetoka kwenye moyo, hakuna mtu anaweza kuisambaratisha amani ya namna hii. Kwa hiyo tunakwenda katika siku ngumu zinakuja za uchaguzi, tukumbuke fundisho la Qur'ani tukufu la kutojihusisha katika fujo za aina yoyote. Tumtegemee Mwenyezi Mungu, tumwombe Mwenyezi Mungu, na msaada wa Mwenyezi Mungu utatujia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kufanya fujo, hata kwamba akamuuliza, je, kama kutakuwa na mtawala dhalim na nini tufanye nini? Akasema, nyinyi pelekeni kilio chenu kwa Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine mnapewa mtawala mdhalim kutokana na maovu yenu kama ni adhabu, na wakati mwingine mnapewa mtawala mzuri kutokana na matendo yenu mema. Kwa hiyo tujitahidi sisi kuzitafuta haki zetu kwa Mwenyezi Mungu, tutekeleze wajibu wetu kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu jukumu letu kubwa sisi ni kuhakikisha Watanzania wote wanakuwa Waahmadia, ili nchi hii iwe nchi ya Kiislamu wa kweli yenye upendo wa kweli, kama vile Hadhrat Khalifatul Masih wa pili alivyotoa rai, alivyokuwa anatamani kwamba nchi ya Tanzania ni yetu, Watanzania ni watu wazuri. Tufanyeni juhudi kubwa sana, mahubiri makubwa sana, ili amani inayotoka kwenye mioyo ipatikane Tanzania nzima. Tanzania nzima watu waelewe kwamba yule anayesubiriwa kama Yesu, sijui Buddha, nani, tayari ameshakuja kwa dhati ya mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Wakristo waelewe hilo, Waislamu waelewe hilo, Wahindi waelewe hilo, Watanzania wote waelewe hilo. Wakiingia humu, basi nchi ya Tanzania itakuwa ni nchi yenye amani kuliko zote, bali tutatawala Afrika nzima na ikiwezekana dunia nzima. Asalamu alaykum.